Hali gani mtazamaji na msikilizaji wa 92.5 Mjini FM, ikiwa ni siku nyingine tunakutana hapa Taasisi ya Viwango Zanzibar katika mwendelezo wa vipindi vyetu hivi kutoka kwa ZBS vyenye lengo la kutoa elimu lakini pia kutoa uelewa kwa wananchi, wafanyabiashara, lakini Watanzania wote kwa ujumla kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yanafanyika hapa Taasisi ya Viwango Zanzibar. Na basi leo tupo na afisa viwango nguo na ngozi, ambapo huyu atakwenda kuzungumzia kuhusiana na masala ya ubora wa bidhaa za nguo na ngozi kwa watumiaji. Huyu si mwingine ni Bwana Rashid Khalfan Sharif. Atakwenda kuzungumza kwa undani kabisa kuhusiana na masala ya ubora wa nguo pamoja na ngozi. Karibu sana.
Shukran sana. Suala la ubora ni muhimu katika kila bidhaa au kwa kila aina ya bidhaa. Sio bidhaa ya nguo peke yake, bidhaa yoyote lazima iwe na ubora. Kwa hiyo tukiangalia suala la ubora kwenye bidhaa za nguo, hatujumuishi moja kwa moja au hatuangalii moja kwa moja kwa ile bidhaa ya mwisho kabisa, yani nguo ile ambayo tunakuwa tunaivaa. Kwa tukiangalia ubora wa bidhaa hizi za nguo unaanzia katika hatua ya awali, ambapo katika hatua ya awali yenyewe tunasema kwamba ni ile nyuzinyuzi ambayo inatumika kuweza kutengenezea nguo. Kwa kwanza ni muhimu kuweza kuzifahamu hizi nyuzinyuzi mbalimbali zinazoweza kutumika, maana tunajua huko mtaani mtu anaweza akasema kama nataka nguo ambayo imetengenezwa kutokana mfano na nyuzinyuzi za polyester au cotton. Kwa ni vyema kwanza tukaweza tukafahamu hizi nyuzinyuzi na ni vitu gani ambavyo tunakuwa tunaviangalia katika hizi nyuzinyuzi, yani zile sifa za nyuzinyuzi ambazo zinatumika kuweza kutengenezea hizi nguo. Kwa hiyo tukizungumzia hizi nyuzinyuzi tunasema kwamba ni sehemu ndogo ndogo ambazo zinatumika kuweza kutengenezea vitambaa vya aina tofauti tofauti au vya mitindo tofauti tofauti kwa kuweza kusokotwa au kuzungushwa kwa pamoja ikiweza kutengeneza uzi ambao huo uzi ukaweza kushonwa au tunasema kwamba kusukwa au kubandikwa au katika hali yoyote ikiweza kutengeneza kitambaa ambacho kitambaa mwisho wa siku tukaweza tukatengeneza nguo. Na hizi nyuzi nyuzi tunasema kama tunaweza tukazigawanya katika sehemu kubwa mbili. Tunasema kama kuna nyuzi nyuzi za asili na kuna nyuzi nyuzi hizi za kutengeneza. Tunapozungumzia nyuzi nyuzi za asili, hizi ni nyuzi nyuzi zinazotokana na mimea au wanyama. Tukianzia kuzungumzia hizi nyuzi nyuzi za asili zinazotokana na mimea, tunapata nyuzi nyuzi aina tofauti tofauti. Kwa mfano, kuna nyuzi nyuzi za pamba, kuna nyuzi nyuzi za nani tunasema juti, kuna nyuzi nyuzi za katani na nyinginezo nyinginezo. Na tukizungumzia hizi nyuzi nyuzi zinazotokana na wanyama, tunapata nyuzi nyuzi kama vile sufu, tunapata nyuzi nyuzi nyingine tunaziita cashmere, tunapata nyuzi nyuzi za hariri. Kwa maana hiyo hizi nyuzi nyuzi za asili pia nazo ziko yani tunasema nyuzi nyuzi za asili zinatokana na wanyama wengi. Na sifa kubwa ya wanyama ni wale ambao watakuwa na uwezo mkubwa kuweza kuzalisha manyoya ambayo tunaweza tukaweza kutumika, yanaweza kutumika kuweza kutengenezea kitambaa. Na tunakuwa tunazingatia maisha ya wanyama kwamba huwezi ukatoa manyoya yale pale kwa mnyama halafu ukaweza kumbakisha mtupu ikawa hana manyoya. Kwa tunaangalia wale wanyama ambao wanakuwa wana sifa ya kuweza kuzalisha manyoya kwa kiasi kikubwa, so ambao walikuwa wanazalisha manyoya kwa kiasi kidogo, kwa mfano kama hao ng'ombe tunaofuga na wengine wengine. Kuna zile nyuzi nyuzi ambazo tunasema ni regenerated, nazo zipo nyingi, lakini zaidi common zaidi tunasema kama ni hii ambayo tunakuwa tunaita rayon, ambayo upatikanaji wake unapatikana kutokana na pamba kwa kuiregenerate ile pamba, au tunasema kwamba ile makapi ya mbao. Hizo ni aina kubwa tatu za nyuzi nyuzi au mgawanyiko mkubwa wa nyuzi nyuzi. Hapa nitaweza kuzungumzia zile aina kubwa za bidhaa za nguo na ngozi ambazo tunazifahamu kwa urahisi katika mazingira yetu. Kuna yale mavazi ambayo tunakuwa tunayavaa kila siku. Mfano hapo unakuta kwamba kuna suruali, kuna shati, kuna kofia na vitu vingine. Na kuna yale ambayo tunakuwa tunayatumia majumbani kwetu. Kwa mfano kuna kapeti, Kuna mazulia na mambo mengine kadhaa kadhaa. Mfano kuna vile tunavyoviweka kwenye nini table za kulia, kuna zile ambazo tunakuwa tunazitumia katika toileti na sehemu nyingine. Lakini pia kuna bidhaa za nguo tunazozitumia katika masuala ya kilimo. Kwa mfano tunasema kama kuna zile tunazita tarpaulin, tunasema ni tarpaulin kwa ajili ya matumizi ya kilimo. Kuna na zile tarpaulin ambazo si kwa ajili ya matumizi ya kilimo, tunasema kwamba ni kwa ajili ya matumizi ya ujumla. Lakini bidhaa nyingine ya nguo tunasema kwamba ni hizi nyuzi zenyewe ambazo tunazitumia katika ushoni, kwamba kama unataka kushona nguo, kama unataka kushona viatu, chochote tu, nyuzi nyuzi hii hapo ndio tunasema kama ni kati ya bidhaa za nguo. Ila mwisho kabisa bidhaa ambayo tutaweza kuitaja hapa tutasema kama ni hizi bidhaa jamii ya karatasi, ambayo jamii ya karatasi nilizungumzia mwanzoni, nikasema kwamba kuna namna ambapo zile nyuzi nyuzi unazibandika kwa kuweza kutumia gundi au kwa kuweza kutumia aina nyingine ya nyuzi ukaweza kutengeneza bidhaa fulani. Hasa hizo bidhaa ambazo zinapatikana kutokana na uzalishaji wa namna hiyo hapo ni mfano wa hizi karatasi pamoja na hizo nini toilet paper na hizi tishu za kufutia.
Labda
Ili nyuzi iwe na ubora, kuna mambo mingi ambayo tunakuwa tunaiangalia. Mmojawapo tunasema kwamba ni ule uimara wa rangi.
ndio.
Tunasema kwamba kitendo kwamba bidhaa ya nguo iwe haipauki. Haipauki katika hali gani? Iwe haipauki wakati unapokuwa unaifua, ama kwamba ni kwa maji matupu au kwa kuweza kutumia sabuni. Katika hali ya pili tunasema kwamba nguo iwe haipauki wakati labda ikikutana na msuguano wa kitu kingine. Kwa mfano unakaa katika kiti, meza au kitu chochote. Kwa maana unapokaa pale, ule msuguano ambao utaweza kutokezea usije ukasababisha ile nguo kuweza kupauka. Lakini katika hali ya tatu tunakuwa tunaiangalia ni kuhusiana na jasho, kwamba jasho nalo linapelekea kuweza kupauka kwa rangi. Kwa maana hiyo tunapokuwa tunaangalia ubora wa rangi katika nguo aina fulani, tunasema kwamba hii nguo iwe haipauki wakati ikikutana na jasho. Hicho ni kitu cha kwanza au ni kipengele cha kwanza tunachokiangalia katika ubora wa hizi bidhaa za nguo. Lakini kipengele cha pili ambacho tunakuwa tunakiangalia katika ubora wa nguo, tunasema kwamba hii nguo iwe ina uwezo wa kuweza kupitisha hewa pamoja na jasho. Pasi na kuweza kupitisha hewa na jasho, itaweza kumwathiri yule mvaaji kutokana na le joto la mwili linalotoka pamoja na majimaji ambayo tunasema kwamba ni jasho. Kwa hiyo nguo yote iwe ina uwezo kuweza kupitisha hewa na jasho katika sehemu ambazo zisizo wazi. Nikisema zisizo wazi, kwa mfano tukizungumzia kama shati, kuna sehemu hizi mwishoni mwa mikono au kuna hapa katikati au kuna hapa kwenye shingo. Kwa hizi ni sehemu ambazo zipo wazi. Kwa hiyo tunapozungumzia kwamba nguo iwe ina uwezo kuweza kupitisha hewa pamoja na jasho, ni kupitia katika ile sehemu yake, yani ni kupitia katika ile nguo yenyewe, yani zile tundutundu zilizopo baina ya nguo. Hicho ni kitu cha pili ambacho tunakuwa tunakiangalia. Lakini tukienda katika kitu cha tatu, tunasema kwamba hii nguo iwe haifanyi vipele. Bidhaa yote ya nguo iwe haina sifa ya kuweza kufanya vipele. Kwa mfano kama unatumia shuka ambalo linakuwa linafanya vipele, unakuta madhara yake kila mtu anafahamu. Unaweza ukahisi kwamba hapa pana michanga labda au pana vijiwe vinanichoma choma. Kwa maana unakuta kwamba si sifa nzuri. Kwa kama si sifa nzuri, lazima nayo izingatiwe katika ubora hizi bidhaa za nguo. Na sifa ya tatu au sifa ya nne tunasema kwamba ni uwezo kuweza kuzuia kutokana na ile miale mikubwa, miale mikali ya jua, tunasema kama UV. Na hii ni muhimu zaidi kwa wale wenzetu ambao wana tatizo au tunasema kwamba wana ulemavu wa ngozi.
Ndio.
Sasa tunasema nguo za namna hii hapa zinawasaidia watu kama hawapo kutokana na kuweza kuathirika na ile mionzi mikali ya jua, sio wao tu, hata sisi wenyewe. Unakuta kwamba inazuia ile tunasema kwamba kuungua kwa ngozi na kuweza kutokezea mambo mengine. Ila hapa nitataja sifa nyingine ya mwisho ili tuweze kuendelea na vipengele vingine. Sifa ya mwisho ambayo nitaweza kuitaja hapa tunasema kwamba ni uwezo wa nguo kuweza Kurudi katika hali yake ya kawaida pindipo kama utaweza kuivuta. Na hapa zaidi ni zile nguo zinazovutika. Nilizungumzia mwanzoni nikasema kwamba kuna nguo za kuvutika. Hasa nguo inayovutika yoyote ni lazima kwamba iwe inarudi katika umbile lake lile lile la asili wakati ukiivuta, halafu ukiiachia iwe inarudi katika hali yake ya kawaida. Hii inaonekana kwamba kuna watu huku mitaani wengine wanakuwa wananunua nguo mfano dukani leo kwa pesa kubwa, lakini mwisho wa siku mtu anakuwa anavaa mwezi mmoja miezi miwili, ilikuwa size yake inamtosha, mwisho wa siku unakuta kwamba ile nguo inaongezeka urefu au upana.
Ndio, afisa, tuna dakika 2 za kumalizia. Sasa sijui utatufungia na kipi katika mambo mengi ambayo unataka kuyazungumza.
Cha kukifungia hapo, mimi nitoe wito kwa wadau kwamba waweze kufahamu kwamba kila bidhaa ni lazima iwe ina kiwango. Sio kwamba ni mchele tu au kitu chochote tu ambacho kinaingia na mwili wetu tukasema kwamba hichi ndio chokuwa na kiwango. Chochote ambacho kinaenda moja kwa moja kuweza kugusa au kuingia ndani ya mwili wetu lazima nacho kiwe na kiwango. Kwa tusipendelee kuweza kwenda kununua bidhaa labda kutoka nje tukazileta nchini hapa bila kuweza kuzingatia hivi viwango. Kwa hiyo hapa na washauri moja kwa moja hawa waingizaji wa hizi bidhaa waweze kuzingatia hivi viwango vya bidhaa wanazoziingiza, kwamba waweze kuja hapa Taasisi ya Viwango Zanzibar waweze kujipatia hivi viwango. Lengo kubwa zaidi ni kuweza kuwalinda hawa watumiaji wetu au walengwa wetu mahususi na kuweza kuyalinda mazingira kwa ujumla, maana ukija na bidhaa ambayo ilikuwa haina kiwango ni hasara kwako na ni hasara kwetu sote pia. Ila pia na washauri hawa au natoa wito kwa hawa wazalishaji wadogo wadogo ambao tulionao katika mazingira yetu ya kawaida au mazingira yetu ya Zanzibar, waweze kuja Taasisi ya Viwango kuweza kujipatia viwango vya bidhaa tofauti tofauti. Kwa sasa nikumbushie kwamba tuna mchakato wa kuandaa kiwango cha bidhaa ya kanzu, na hii ni sababu na hii ni kutokana na kwamba kumeongezeka idadi kubwa ya washoni wa bidhaa hii ya kanzu, na pia kuna upungufu wa uingizaji wa bidhaa hii ya kanzu. Kwa kumbe inaonekana kwamba uzalishaji sahihi viwandani umekuwa mkubwa kuliko ule uingizaji wa hii bidhaa. Sasa tunataka kwamba hawa wazalishaji wawe na kipimo kinachofanana, isiwe huyu tukisema kwamba kanzu yake ni size yake ni small, labda yani upana wa kifua ni huapa, lakini ukienda kwa mtu mwingine ni huapa. Sasa hichi kiwango tumekiandaa mahususi kwa ajili yao. Kwa hiyo tunawaambia kwamba waje Taasisi ya Viwango ya Zanzibar kuweza kujipatia kiwango hicho kitakapomalizika na viwango vingine vitakavyoendelea kuandaliwa na vile ambapo tayari vipo.
Asante, nikushukuru sana.